Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV tena siku ya leo nipo na wewe katika mgeni wa siku. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Naam, nipo hapa kwenye AC Company TV siku ya leo. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera ni Sakina Nicole Bora pamoja na Sadiki Lepro ambao wanafanya vitu kuwa konki kabisa. Nikumbushe tu kwamba AC Company TV tunafanya mambo konki, tunafanya promotion ya kila unachokitaka. Kwa hiyo tangaza biashara yako na AC Company, kwa maana utaweza kupata kila kitu na kila kitu kitaweza kutangazwa vizuri. Tunafanya promotion ya maduka, tunafanya promotion ya migahawa, tunafanya promotion ya kila kitu ambacho ulicho nacho kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo na kuomba karibia, wasiliana nasi kwenye AC Company TV kwa namba hizo ambazo naziona hapo chini ili kwamba uweze kupata vitu konki. Naam, siku ya leo kwenye mgeni wa siku nipo naye Mheshimiwa Waim, lakini sitokwenda mbali, nimeze kwanza mate kidogo.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Wax Hollandais, gauni za Simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 467607304330. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Na kama nilivyokuambia kwamba nipo naye Mheshimiwa Waim siku ya leo katika mgeni wa siku, nimeamua kumuita ili kwamba tuweze kuongea mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho nimekiona siku zilizopita kwenye location moja hivi, sijui kama ilikuwa wapi, sijui kama na uliwahi kuona hiyo. Nimewaona location wakiwa wanashuti filamu wakiwa na director Abema Charles, ila nikashangaa na kitu kimoja kumuona Waim ambaye ni mtu wa makamo kabisa, ukiangalia miaka imeshaenda, lakini nimemuona akiwa anashuti filamu. Limenipa hamasa kubwa ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mzee, habari yako?
Si jambo kabisa.
Siku zinaendaje?
Ndio, siku ni nzuri, tunashukuru Mungu ametupatia pumzi tena.
Mwaka 2024 tayari umeanza, wewe umeupokeaje wewe kama wewe?
Mwaka huu nimeupokea vizuri tu, sababu sio jambo la kawaida, wengi tuliokuwa nao wamebaki, na sisi Mungu ametupatia hiyo fursa ya kuishi tena, ni lazima tumshukuru tu.
Yeah.
Ni hicho kikubwa kwa yote.
Kwa mwaka wa 2024 umekuwa mwaliko wa kwanza kwenye AC Company TV katika kipindi cha mgeni wa siku. Umejisikiaje kuwa mwaliko wa kwanza kwa mwaka huu?
Ni furaha kubwa kwangu kuona kwamba mimi ndo nimefungua mlango. Yes.
Shukrani sana. Twende kwenye point moja kwa moja. Niliwahi kuona siku moja napita pita hivi nikaona kwenye location fulani ya kwenye kampuni ya filamu ya AC Company, nikaona kuna watu ambao wanashuti filamu pale wakiwa wako directed na Mheshimiwa Bema Charles ambaye alikuwa director pale, kwa sababu yeye ndiye anasimamia kikundi hicho.
Okay.
Na katika pita pita zangu nilipoangalia vizuri nikakuona nawe pia ulikuwepo pale. Sijui ulikuwa unafanya nini pale?
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi labda hawajui. Nimepita hapo kwenye ofisi ya Abema Bwana Charles. Sio kwamba nilienda kuhudhuria, lakini nimeenda na mimi kuwa kati ya wacheza filamu.
Ha?
Na kwenye picha hiyo na mimi nimecheza.
Sema kubwa haya kabisa.
Yes.
Vipi ilikuwaje tu mpaka ukapata hamasa ya kwenda kujiunga na kundi lile? Maana kundi lile vijana ndio wamejaa pale, unajua vijana ni wauni siku hizi.
Ndio, vijana wote sio wauni. Na vijana wanatupatia vile vile mafundisho. Sababu mimi kwanza nimekuwa mwigizaji. Nimecheza teatre, ile tulisema teatre.
We usiniambie.
Tena nilikuwa mwalimu kabisa, ile tunasema kwa Kifaransa maître en scène. Na hiyo imebaki Na wakati tunaona vijana wanacheza, tunasema ni kazi nzuri sababu ni kazi ya mafundisho.
Yeah.
Na sisi kama vile watu ambao tunawafundisha watu, ni lazima tuungane na walimu wengine ili tuwafundishe watu. Sio kwamba watu wanaoingia katika usanii wana nia mbaya au wanaenda kufanya mchezo, hapana. Ile ni kazi. Na kama ni kazi, lazima tusaidiane vijana wetu ili kazi yao ipande, ikue, ili nao wapate manufaa ya ile kazi wanayoifanya.
Lakini ukiangalia katika jiji la Uvira, mambo ya sanaa wanaojikita sana kwenye hayo mambo ni vijana. Sababu watu wengine nilipofanya utafiti nikagundua kwamba watu wa Uvira wanaamini kwamba vijana wengi ambao wanajikita kwenye masuala ya usanii ni wauni, yani wanafanya vitu ambavyo yani ni vya kijanja kijanja tu, yani ni watu ambao hawaeleweki, watu ambao wameshaachika kwenye familia zao, kwenye jamii.
Hiyo inatokana na hali ambayo vijana wenyewe wanajishika. Sababu kama unafanya kazi yako na unajiheshimu katika ile kazi yako, kila mtu ataiheshimia. Lakini kama wewe unaenda kazini, suruali inaonesha chupi, namna gani mtu atakupa heshima katika hiyo kazi? Sasa ataona ni mchezo tu naenda kufanya, au ule ni mfuta bangi, au amekosa kitu cha kufanya, hata aende mule.
Sidhani. Yeah. Lakini hata huo pia ni usanii.
Lakini ndiyo ni usanii, lakini haukupatie heshima kufatana na tamaduni zetu sisi, haukupatie heshima kuvaa ile, haikupatie heshima kuweka nywele sijui rasta nini, sio hali yetu. Ukienda kwa Wajamaika ile ni hali yao tangu utoto, lakini sisi sasa tunawaiga katika asili zao, na ile kuiga asili za watu wengine hatufanya sisi watu waone hawa ni machizi au ni watu wazima.
Lakini hata hivyo kuweka rasta pia inapendeza katika usanii, eh?
Mimi sijasema kama ni vibaya, lakini tunaiga yale ambayo sio katika tamaduni zetu, na inafanya watu watuone kwamba vile hatustahili katika jamii.
Ah.
Yes.
Sasa hebu mheshimiwa, naomba kwanza niweze kuuliza hili swala. Before kuwa msanii, umesema kwamba ulianza kuigiza michezo ya kuigiza hii hadharani. Kitu gani ambacho hasa kiliweza kukupa mvuto katika hili swala la kuweza kuigiza katika hii filamu ambayo Abema aliweza kuiandaa?
Ndiyo, katika swala hili nimesema kwamba katika kuigiza kuna mafundisho, na kama kucheza filamu kuna mafundisho, ni lazima na sisi tupitie katika ile ili tuwafunze watu. Sababu mimi kama ninaitwa mtu wa watu ni sababu ninakaa na watu wengi na ninawapa mafundisho katika kila hali na kila kategoria ya mafundisho ninaifanya kwa watu. Na katika kupitia filamu pia nimeona kwamba ni muhimu na mimi nijiingize, sababu niwasaidie watu yale mafundisho kidogo ambayo ninayo kupitia ile filamu, labda wengine wataweza wakageuke kwa njia ile.
Watazamaji wapenzi, niwakumbushe kwamba nipo naye Waim kwenye kipindi Mgeni wa Siku kutoka AC Company TV. Waim si mwingine bali huyu ndiye mkuu kiongozi wa jamii au wa taifa la Wabembe hapa Uvira tarafani na jijini pia. Lakini siku ya leo sikumuita kama hivyo, lakini nimemuita ili kwamba niweze kuzungumza naye kama msanii, kwa sababu ni kitu ambacho kimenihamasisha sana na kimetaka niweze kuwatolea dukuduku langu ambalo nilikuwa nalo moyoni. Najua watu wengi walikuwa wanajiuliza sana hilo swala. Lakini mheshimiwa, tuweze kuuliza, ulikuwepo location kwa mara ngapi unaingia location?
Nawaza ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza, yes, sababu ni miaka mingi toko nimeacha, nimefanya igizo, nilikuwa nikiwa kwenye sekondari, na tangu nimetoka sekondari ni miaka zaidi ya 10. Yes, ni miaka zaidi ya 10 nimetoka sekondari, na kuingia katika hii ilikuwa mara ya kwanza.
Na ulijisikiaje kuwa location?
Nimejisikia vizuri tu, na tena nimejisikia kuwa kabisa katika jamaa langu. Yes.
Ukizingatia Abema ni mdogo sana kwako, ilikuwaje tu akakuongoza? Maana yeye mdogo sana hivi yani.
Uongozi hautegemeani na miaka.
Lakini wazee bana.
Uongozi ni akili na maarifa ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu kwa kuongoza wengine. Si mimi nimeongoza Wabembe na kuna wazee kunizidi, lakini wamenitii bwana.
Lakini Abema ni kijana sana, hawezi akakuongoza bana.
Kwa hiyo na mimi ni lazima nitii wale ambao wananiongoza.
Lakini Abema ni kijana sana, hawezi akakuongoza, si unajua.
Sio sababu, sio mambo ya miaka. Sio mambo ya umri, hapana.
Na vipi changamoto gani ambazo ulikutana nazo huko ukiwa location?
Katika changamoto ile kwanza ilikuwa teme nzuri sana ya kupiganisha ugonjwa fulani ambao unasumbua raia, na ni lazima sisi sote kama raia tujifunze namna gani ugonjwa ule tunaweza tukaufuta au kupiganisha ili usiendelee kabisa kuonekana katika miji yetu hii.
Yeah. Yeah.
Na changamoto hizo ambazo ulikutana nazo kwenye kupiganisha ugonjwa au wewe kwenye hiyo filamu ulicheza kama nani?
Mimi nimecheza kama vile mkurugenzi wa afya. Yes, mkuu wa afya, na nimepongeza sana kijana kwa mawazo aliyoyachukua ya kufunza wanakijiji namna gani wanaweza wakapiganisha ugonjwa ule. Sababu waliweka katika vichwa vyao labda ni ulozi, uchawi, lakini ni magonjwa ambayo yanatokea katika mili ya watu, na ni lazima tuangalie namna gani tutakuwa na kinga ugonjwa ule usifikie watu. Na ile nimempongeza sana kwa kazi ile.
Hivi ushawahi kufanya mambo ya afya?
Nimewahi kuna mambo ya afya katika kitengo cha kupiganisha ukimwi nimeshatumika. Yes.
Kwa hiyo inawezekana ndo sababu ilituma akupe hiyo nafasi kwa sababu umeshawahi kufanya hivyo.
Sijui.
Kwa nini asingekupa uwe mtu wa kulialia pale au uwe mtu wa kuumwa? Kwa nini asingekupa hiyo, aje akupe tu mambo ya afya?
Inategemeana na yeye director mwenyewe ndo amejua namna gani amepanga kila mtu atacheza sehemu gani.
Hivi mheshimiwa, naomba uangalie kwanza kamera.
Yes, ninaiona vizuri kama.
Naomba uambie watu kama unaweza kulia mbele ya kamera. Kwa maana hizo ni changamoto ambazo wasanii wanakutana nazo. Ambia watu kama unaweza kulia mbele ya kamera.
Ukiniambia niwaambie Vumako unaniambia nianze lia tu.
Ndio kitu ambacho mimi nataka ukifanye hapa before, sababu tupo mbele ya kamera. Sasa nataka uapprove watu kama wewe kweli ni msanii. Wapenzi watazamaji wa AC Company TV, tupo hapa. Mheshimiwa Waim amekataa kulia kwa sababu yupo mbele ya kamera.
Yes.
Hivi huyu ni msanii kweli? Au ni kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuigiza kwenye filamu?
Hey. Hiyo sio sababu ni mara ya kwanza, lakini sababu sio kipindi cha mimi kulia. Ingekuwa tuko kwenye maigizo uniambie lia ningelia, lakini kwenye kamera tu hivi hapana.
Lakini msanii anaweza kulia katika kila kipindi.
Hapana.
Naam, mheshimiwa, kitu gani ambacho ulikipenda sana kipindi upo unaigiza?
Wakati niko naigiza nimefurahia kipindi ambacho nimempongeza bwana kijana ambaye amehamasisha watu na kuwafunza kwamba ugonjwa wa utapiamlo ni ugonjwa, sio ulozi. Sababu katika kijiji wengine wanasema ule mtoto labda amelogwa, labda kuna shangazi, babu, nani ambaye amefanya mtoto awe vile, lakini ile ni kitu ambacho tumekipongeza.
Yeah.
Pia tumepongeza na tumeona muhimu wakati daktari naye ameonekana na kuonesha watu kwamba ule ni ugonjwa, ni lazima tupiganishe pamoja, na watu wakaonekana wa kuhamasisha raia. Ni vitu ambavyo vimenisaidia kabisa na kuona kwamba ni umuhimu wa ile picha.
Wakati mnaenda location au hamkuwahi kufukuzwa na watu kwamba tokeni hapa mnakuja kusumbua sumbua sijui nini?
Hiyo haikuwepo sababu tumewatayarisha na kuwaonesha kwa umuhimu gani wa kufanya ile kitu.
Lakini kama ingetokea askari polisi wamekuja kuwashika pale kwa sababu mnaigiza bila vibali, sijui wewe kama wewe ambao umecheza nafasi ya afya ungeongea nini nao?
As Company ni nyumba kubwa, haingekosa vibali.
Wewe kibinafsi hivyo una kibali cha kuwa msanii?
Mimi binafsi sijajiorozesha kuwa msanii, na sababu As Company ni nyumba ambayo inafunika wasanii, tumechezea ile karatasi ya As Company.
Yeah. Kwa hiyo mmetumia kivuli cha AC Company kuweza kufanyia vitu vizuri.
Yes. Yeah.
Naam, ulikuwa na jina gani kwenye filamu? Sababu tutakapoona filamu tusishangae shangae au mwingine sijui nani.
Mimi nilikuwa tu mkurugenzi wa afya tu.
Kwa hiyo hukupewa jina.
Sikupewa jina, nimepewa jina tu la mkurugenzi wa afya. Yes.
Vipi, kuna wanawake ambao mliwahi kukutana nao kwenye casting?
Na kuna wamama ambao wameweka muhuri kabisa.
Wa mama?
Yes, wamefanya kazi vizuri sana, nimependezwa na kazi yao.
Sababu ukiangalia vizuri nilivyoona kwenye mapicha picha hivi nimeona kuna jamii, watu wengi wapo pale wanaongea, wanawasikiliza. Sijui wale watu ni wasanii wenu au ni watu ambao mliokota okota mkawaandaa tu.
Ni watu wa kijiji bwana, sio kwamba tumeokota okota. Ni watu wa kijiji tumeenda kuwahamasisha, kuwaonyesha umuhimu.
Sasa sijui hao watu Katika kuwahamasisha, sababu wao sio wasanii.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiangalia vizuri wao sio wasanii. Ilikuwaje mpaka mkaongea nao wakaweza kuwaelewa kwamba ninyi mnaigiza?
Wamekubali sababu wameona kwanza kupitia filamu hii labda wale watoto wao ambao wanaugua wanaweza wakasaidiwa, sababu ni ugonjwa wa utapiamlo na unaomba watoto wapate maziwa, wapate uji, wapate sukari, wapate chakula ambacho kitawasaidia kupata afya nzuri, na labda kupitia mchezo huo wale watoto wanaweza wakasaidiwa hivyo vitu ili wapate afya nzuri.
Katika kuhamasisha kwako watu, wewe kama mkurugenzi wa afya, watu walipokeaje hamasa yako?
Nategemea wamefurahi, sababu tunasubiria punde kidogo tu filamu ikiwekwa kwenye soko na tukiwaitisha watu waje wakaione, ndo hapo tutasema kazi imekuwa namna gani.
Na baada ya kumaliza kuweza kuigiza filamu hii ya Hero of Village, ungependelea kuendelea kuwa muigizaji wa filamu nyingine na nyingine nyingine hapo mbele?
Wakati ya kampani itakuwa na lazima yangu nitakuja, siwezi kataa. Yes, nimeshasema mimi ni mwalimu na mtu anafundisha katika njia nyingi. Unaweza ukafundisha darasani, ukafundisha kupitia michezo, unafundisha kupitia nyimbo. Hayo yote ni mafundisho.
Hebu tupe msemo mmoja ambao uliweza kusema katika filamu hiyo. Kwa maana wewe ndio ulikuwa location na wewe ndio ulikuwa unajua maneno gani ambayo ulikuwa unayaongea.
Katika maneno yangu ambayo nimeongea,
Kwa sasa yani ufanye kama unahamasisha watu, upo mbele za watu unawahamasisha yani.
mimi sikufanya kitu cha kuhamasisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema msemo wa kuhamasisha nitaenda kando kidogo.
Yeah.
Sababu mimi nimesema fasi ya kupongeza na kupana idea fulani.
Yes, go ahead.
Kwa hiyo idea yangu ambayo nimempatia kijana wetu ambaye Bwana Bumba ambaye amefanya kazi kubwa kuhamasisha watu, nimemwambia afanye jitihada ya kuonana na staff ya shirika la afya ulimwenguni ili katika village ile kuwepo na hospital. Hiyo ni kitu ambacho nimekiongea mle ndani.
Na, Mheshimiwa, tunaendelea na hivi tunataka kufika tamati ya kipindi chetu. Ningependa kujua wewe kama umecheza nafasi ya mkurugenzi wa afya, unaweza ukahamasisha raia nini ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu na watu wa Wizara ya Afya ulimwenguni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaweza ukawahamasisha nini kuhusiana na filamu hii ambayo mliweza kuicheza?
Kulingana na filamu hii ambayo tumeicheza, ningependa kuonesha watu kwamba sio jukumu la mtu mmoja kupiganisha magonjwa fulani, lakini ni jukumu letu sisi sote tukijiweka pamoja na kujua nini kimeleta ugonjwa, tutaupiganisha vizuri. Na zaidi sana kwa wakuu wa afya wafanye jitihada zao kuchunguza sehemu ambazo wanatia madispenseri. Eske dispenseri zinafanya kazi vizuri? Eske ni fasi au kuchunguza vile vile kazi zinazofanyika kwa ile dispenseri kama zinafanya kazi vizuri vio, na ikiwa kuna umuhimu wa dispenseri au kuna umuhimu wa centre hospitalier, kuna umuhimu wa hospitali. Hivyo ni vitu ambavyo wanapaswa vichunguza zaidi sana, na zaidi wachunguze kalite ya kazi zinazofanyika. Ndio.
Na kwa wasanii ambao wapo katika jiji la Uvira, wapo katika mkoa wa Kivu Kusini, wapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo kwa ujumla, ili swala la wazee kuingia katika sanaa nchini kwetu Kongo, watazamie nini kutoka kwa wazee kama ninyi?
Na Mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba katika michezo kuna mashauri, na kama mtu anajisikia kuwa mshauri hana mpaka na hana nafasi ambayo hawezi fanyia mashauri yake popote pale na katika kila njia ile ambayo umeona ni nzuri kwa kufikisha ujumbe wako, ni nafasi nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo tusichukulie vijana wanaofanya igizo au wanaofanya filamu kwamba ni watu ambao hawastahili. Ni watu ambao wanastahili, sababu wanaifanya kazi ya kuelimisha watu, wanaifanya kazi ya kuwapa watu mafunzo na mwelekeo fulani. Kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono na tusiangalie kwamba ni mambo ya vijana, hata sisi watu wazima ni lazima tuingie ndani.
Kuna umuhimu wa wazee wengine kuingia katika sanaa?
Ndiyo, Kama vile nimesema kwamba sisi kama tunajisikia ni walimu, ni washauri, ni lazima tuingie katika sanaa na tufanye yale ambayo yanatuhusu katika mashauri.
Na vipi kuhusu wale wazee ambao hawataki sana mambo ya sanaa kwa sababu wanahisi kwamba sanaa ya Uvira ipo ndani uuni uuni?
Ndio ile nimesema kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi zao kuonekana kwamba sio kazi kubwa au sio kazi ambazo zinaweza zikasaidia raia. Sababu kama mwenyewe kazi yako unaichukulia rejareja, hata watu wengine wataichukua rejareja. Na kama mwenyewe unachukua kazi yako ya thamani, watu vile vile wataichukua ya thamani.
Hivi familia yako, nikimaanisha mkeo na watoto wako, walifahamu kwamba wewe ni mwigizaji?
Ndio, na wanasubiri kwa hamu sana waone hicho kipindi.
Vipi mkeo alipokeaje habari za kwamba wewe?
Anasubiri kwa hamu sana aone hicho kipindi kabisa.
Sasa hivi ikitokea kwamba au kuigiza vizuri akikucheka nyumbani, utaweza kumpiga kweli?
Na najua yeye atakuwa muuzaji wa kwanza wa hii filamu. Yes.
Sasa ikitokea amekucheka kwamba au kucast vizuri kwenye nafasi yako,
Ni kawaida, sababu kama mtu anakucheka anakuambia hapo hujafanya vizuri, manake atakuonesha fanya hivi ndo ungekuwa vizuri zaidi.
au utamzaba vibaya, oh, kwa nini unanicheka sababu hivi?
Hilo hapana, hilo hapana. Si na yeye pale ametoka mwalimu ananionyesha ungefanya hivi ndo ingekuwa vizuri zaidi.
Sasa utakuta mwalimu mwenzio sio kwamba yeye ni mwalimu, lakini ni wale watu ambao wanavunjiana mioyo.
Yeah.
Kazi yake ni kucheka tu, lakini hawezi akabadilisha kitu. Na mheshimiwa, tunafika mwisho wa kipindi chetu Mgeni wa Siku.
Atabadilisha najua. Okay.
Sijui una ujumbe gani ambao unaweza ukawapatia watazamaji wetu kuhusu AC Company TV na hiki kitu ambacho mmeweza kukifanya.
Ndio, ujumbe wangu ni kwamba tushikane ili tuangalie namna gani usanii wetu wa hapa nyumbani tunaweza kwa pamoja kuupandisha uwe usanii wa kimataifa. Sababu wale ambao tunaenda nunua filamu zao, tunaenda kuangalia, na wao wameanza kama hivi tu, lakini sababu wamepata support ya nyumbani ndio maana wamekomaa na wakaonekana kwamba ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo na sisi tujiunge, tusaidie watoto wetu ambao wako katika sanaa wapate nao kukua katika muziki, katika kila hali yote ile ambao wanaifanya maisha yao, ili ipate kuwasaidia wasiwe vibaka kesho. Hiyo ndo ninaweza nikasema kwa watu wote ambao wanaotufuata sasa hivi na wenye kuwa zaidi sana kwenye makao yetu ya Uvira, Sud Kivu, hata Republique Democratique du Congo, wote ambao watakaotufuata na nje ya Congo wajue kwamba ni lazima tuangalie namna gani kukuza vipaji vya watoto wetu.
Asante sana mheshimiwa, natumaini tumefika tamati ya kipindi chetu Mgeni wa Siku.
Asante.
Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Faraja Masara de la Prince, nilikuwa naye katika kipindi Mgeni wa Siku Mheshimiwa Wabuchi BWENGE Waim, ambaye niliweza kumwalika ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho alijihisi kipindi yupo location wakati wanashuti filamu ya Hero of Village ambayo hivi karibuni itakwenda kutolewa kwenye platform ya AC Company Film Industry, ambayo ni kitengo maalum pia kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Ni kuombe tu uweze kushare video hii na watu wengine ili kwamba waweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea, na pia nitahitaji mchango wako na support yako katika hili ili kwamba tuweze kwenda mbali zaidi. Nguvu zako ndio nguvu zangu pia, na ukitaka niende mbele zaidi, mchango wako unahitajika. Ukitaka tufike mbali zaidi, mchango wako na nguvu zako zinahitajika. Sanaa inaendelea, sanaa inaendelea kufanya kazi, na tunataka sanaa ifike mbali zaidi na zaidi. Kwa hiyo nakuomba uweze kuunga mkono watu kama na hawa. Ulikuwa nami Faraja Masara de la Prince 9 AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow. Tukutane panapo majaliwa. Alamsiki.